Kati ya jambo la kukushukuru mpenzi mtazamaji wetu ni safari tuliyoianza tangu Januari hadi Disemba mwaka huu. Bila wewe, kazi tulizozifanya mwaka huu zisingekuwa chochote, si lolote kama walaji hawapo. Kutokana na thamani yako ulioionyesha kupitia mitandao yetu ya kijamii ya kampuni ya magazeti ya serikali ya Daily News, HabariLeo na SpotiLeo na channel hii ya Daily News Digital, sina budi kukuletea majina 10 ya kike yaliyo trend kwa mwaka huu 2019. Namba 1 ni Isla. Hili ni jina la kike ambalo limeongoza kwa kupewa watoto wengi waliozaliwa mwaka huu 2019. Asili yake ni Hispania na Scotland, likimaanisha kisiwa. Olivia ni jina la pili la kike katika orodha ya majina yaliyotrend mwaka huu 2019. Rekodi za jina hili zimekuwepo tangu karne ya 13 huko Uingereza na limekuja kupata umaarufu zaidi baada ya mwandishi mashuhuri wa vitabu William Shakespeare kutumia jina hilo katika kitabu chake cha Twelfth Night. Maana ya jina hili ni mzeituni. Posi. Hili ni jina la tatu kwa umaarufu kwa mwaka huu 2019. Maana ya jina hili ni ataongeza au atazidisha. Jina linaloshika nafasi ya 4 ni Aurora. Jina hili linamaanisha mwanga wa jua unaochomoza kwa mara ya kwanza katika siku. Ni jina la kike ambalo lina asili ya Kilatini. Cora linashika nafasi ya 5 katika orodha hii. Hili ni jina lenye asili ya Ugiriki. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa, jina la Cora linamaanisha mwanamke ambaye hajaolewa. Je, aliyepewa jina hili akiolewa atapewa jina jingine? Mimi na wewe hatufahamu. Ada ni jina la 6 kati ya 10 ambayo yametumika sana katika mwaka huu 2019. Jina hili hupewa mtoto wa kike likimaanisha kitu cha thamani ambacho hukamilisha uzuri au urembo wa mwanamke. Wakati mwingine humaanisha mwanamke ambaye yupo katika daraja la juu kimaisha. Majina mengine yanayoendana na jina hili ni pamoja na Adeline na Adelaide. Maeve ni jina ambalo asili yake ni Ireland. Ni jina linaloshika nafasi ya 7 kwa umaarufu katika orodha ya majina 10 yaliyopendwa au kutumiwa zaidi mwaka huu 2019. Maana yake ni furaha. Amara ni jina jingine analopewa mtoto wa kike ambalo limeshika namba 8 kwa umaarufu mwaka huu. Amara ni jina linalochukuliwa kuwa ni la kisasa na lina asili ya Afrika na Marekani, japo mizizi yake ipo Nigeria. Maana ya jina hili ni neema au rehema. Charlotte. Kwa mujibu wa parent.com, jina hili limeshika nafasi ya 9 kwa umaarufu mwaka huu. Asili yake ni Ufaransa na linamaanisha mtu huru. Na namba 10 ni Amelia. Hili ni jina linalotufungia orodha ya majina 10 ya kike yaliyotrend sana mwaka huu 2019. Majina yanayoendana na Amelia ni Emilia na Amalia. Amelia maana yake ni mtetezi. Daily News Digital imekuandalia package nzito ya kufunga mwaka na kuukaribisha mwaka mpya wa 2020. Hii ndiyo sababu ya kukushawishi kuendelea kutufuatilia kujua majina 10 ya watoto wa kiume yaliyotrend mwaka huu 2019. Endelea kukaa karibu nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo, Daily News pamoja na SpotiLeo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.